Hesabu sura 22, ninaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Biblia ya kwangu imeandikwa hivi: kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Jordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli. Ule mstari wa 3, Moabu akaogopa, naam, Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa ni wengi wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaturamba, naam, litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashambani. Baraki, naam, na Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa nini? Wana wake nini? Wana wa watu wake, kwenda kumwita. Naam, akasema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa wanataka kunikabiri. Unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaam, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaam. Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? 23 niruke, wewe utakwenda moja kwa moja kwa mfululizo. 23, ile sura ya 23 anasema, Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki na Balaam wakatoa sadaka ya ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaam akamwambia Balaki, nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali penye juu ya kilima, Mungu akakutana na Balaam, naye Balaam akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka za ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake. Balaam akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akamrudia, akarudi kwake, na tazama amesimama karibu na ile sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali hii akasema, Balaki amenileta kutoka Aram, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Bwana hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milima namtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Kuhesabu robo ya Israeli. Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Basi Balaki akamwambia Balaam, umetenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa. Hiyo story ni tamu. Naomba mimi nikomee hapo kwa ajili ya muda. Nataka nizungumze umuhimu wa kutembea na Mungu. Na kisa nimesoma hapa kinaeleza safari ya wana wa Israeli wakiwa wametoka kule Misri wanakwenda nchi ya ahadi ya Kanaani. Hawa wana wa Israeli katika safari yao walitembea kwa namna ya pekee sana. Wao wanapokuwa wako Mbalizi, habari zao ziko Makambako. Wanapokanyaga Makambako, habari zao ziko Iringa. Wanapofika Iringa, taarifa zao ziko Morogoro. Taarifa za wana wa Israeli zilikuwa zinatangulia mbele. Sasa hawa watu wamesafiri, wamefika, wameshapita maeneo mengi. Walipofika hii ng'ambo tuliisoma hapa, taarifa zikafika kwenye nchi ya Moab. Wale watu wa Moab wakapata taarifa, mfalme wa Moab akapata habari kwamba kuna jeshi linakuja, kuna watu wanakuja. Hawa watu ni watu wa ajabu. Kwanza wametoka kwenye mikono ya Farao kwa namna ambayo hakuna taifa linaweza likatoka. Hakuna, kwa sababu ni taifa ambalo halina jeshi. Lakini Farao na sifa zake za jeshi amenyosha mikono na amepigwa vibaya. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, hawakuwa na manuari hawa, hawakuwa na boti wala mitumbwi. Lakini cha kushangaza, bahari ilipasuka vipande viwili. Hawa jamani, watu wa ajabu. Moabu waliposikia zile taarifa, matumbo yakatetema, matumbo yakashikwa kama mwanamke mwenye uchungu wa kuzaa. Biblia inasema mfalme wa Moabu presha ikapanda, mapigo ya moyo yakapanda, ikabidi aite baraza lake la mawaziri. Wakaita vikao vya dharura ili kujadili mambo yalivyo. Nisikilize, mtu wa wapi? Waikuti. Walokole Bwana ni taifa lililobarikiwa. Mtakaa vikao vitasambaratika, mtaitisha mijadala itapasuka, maana ni taifa ambalo kiongozi wake haonekani kwa macho. Vikao vyake vinakaliwa katika mahakama ya mbinguni. Hakuna mleta hoja atasimama kwenye mahakama ya Yehova akisema ndio, nani aseme hapana? Akisema nimeruhusu, nani akatae? Ikuti ilikuwa hakuna kanisa la kuota, lakini mbingu zikasema Ikuti lazima kanisa liwepo kwa ajili ya ushuhuda. Kanisa ndio hilo, watakatifu ndio hawa. Riaka. Mfalme wa Moabu Balaki alipokaa kwenye kikao chake, baraza wakakubaliana, tutoe taarifa kwa watu wengine, tupeleke namna gani tutafanya. Wakajadili wakashindwa. Waliposikia shuhuda za Mungu wa Israeli kwamba amevusha watu milioni 2.5 kwenye bahari bila meli, amevusha watu milioni 2.5 kwenye bahari bila manowari, wakajipima msuli wao, wakakuta hawawezi. Walichokifanya wakasema, sasa twende tukatafute waganga. Biblia inasema wakaenda wakakubaliana, tutafute mitishamba. Kulikuwa na nabii mmoja feki, mimi namuita. Maana Biblia inasema alipokea ujira wa uganga. Kama ingekuwa nabii wa Bwana asingechukua rushwa za wachawi hawa. Manabii feki hawajaanza leo. Na ndio maana wenzako tunapohubiri hapa, Yesu tunayemsema hahitaji kiambata. Watu wanatafuta maneno ya kubalance mambo ionekane kana kwamba na Yesu yumo humo. Yesu tunayemhubiri sisi hahitaji leso, hahitaji chumvi, hahitaji mafuta, hahitaji maji. Jina lake limetosha, jina lake linajitosheleza. Ndio maana wameandika Waefeso, anasema Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa jina hilo mamlaka zote lazima zianguke. Na ndio maana Yesu wetu hapa hatuna mafuta, hatuna sukari, hatuna maji, lakini nguvu zake zinatembea. Roho wake anaokoa, Roho wake anaponya, Roho wake anabadilisha. Tu nikwambiaje? Biblia inasema Mungu alimwadhimisha jina la Yesu. Hilo ni jina linapita. Hilo ni zaidi ya maji, hilo ni zaidi ya leso, hilo ni zaidi ya mafuta. Linajisimamisha lenyewe, linajitetea lenyewe, linafanya lenyewe. Maji mzigo, Yesu ni imani ndogo, inatosha kufanya mambo. Leso kibarua, Yesu ni jina. Tutabaki kama tulivyo, tetea utakavyotetea, lakini sisi tunasimama. Hakuna jina tumepewa, jina tumepewa la Yesu pekee. Hatukupewa kiambata, hatukupewa nyongeza. Yesu anajitosheleza. Anahitaji msaada, sio Mungu. Wewe sio Mungu. Kama anahitaji sapota, achana naye. Sisi tunamtaja ambaye akisema mambo yanatokea, akitamka mambo yanatokea. Huyo ndiye tunayemleta hapa. Hahitaji nyongeza, hahitaji sapota. Yesu wa Nazareti kaburini alitoka mwenyewe, hawakumsaidia kutoa jiwe. Msalabani alitenda mwenyewe, akasema mwenyewe, yote yamekwisha. Hakukuwa na chumvi wala mafuta, alisimama.
Tetea Mungu. Huwezi kumsaidia. Eti sio alifanya Musa nini? Yesu alifanya mara moja, wangapi aliponya? Alifanya tu kwa sababu yeye ni Mungu, anafanya mara moja na sio fundisho. Anamalizaje maneno yake Yesu? Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu wataweka mikono. Hivyo vingine hakutaja, hivyo vingine hakusema. Na ndio maana injili ya kwetu haifanani na zingine. Na ndio maana hata hapa sisi hatuhubiri baraka, hatuhubiri mafanikio. Sisi tunajua source ya baraka. Ukipatana na Yesu umepata master key. Ndani ya jina hilo ziko baraka, ndani ya jina hilo uko uponyaji, ndani ya jina hilo kila kitu ni limited. Sisi hatuhangaiki kukupa magari kama wanavyosema na wengine, njoo tuondoe laana. Laana haitolewi na mtume wala nabii. Yesu Kristo pekee ndiye aliyebeba laana akapeleka Kalvari. Balaki akatuma watu, nendeni kwa Balaam nabii. Huyo na Balaam nabii aje tulaanie, aje tutabilie, aje waloke Israeli. Balaam, Biblia inasema amepelekewa zawadi, amepelekewa rushwa. Ndio maana tunasema nabii hakuwa mwenyewe, maana nabii wa kweli hali rushwa, nabii wa kweli hauzi huduma, nabii wa kweli hapokei hongo. Maana wewe umeshakwenda, wamekupiga 200,000. Ndio maana tunasema injili hiyo ni tofauti na yetu. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Ndio maana tunaita wote kuombea hapa. Hatuhitaji shilingi 100 yako. Tunakuja kwa nauli zetu wenyewe, tunarudi kwa nauli zetu wenyewe, na change ninayo hii hapa. Sintisho. Nimekuja na change na nauli yangu ninayo. Na ndio maana sihitaji kujipendekeza kwako. Sina muda wa kusema wanaotaka wachumba tawaombea leo. Sina kujipendekeza. Nimetumwa niseme kweli. Nimetumwa nitoboe jipo. Nimetumwa nitangaze halisi ya injili ya Yesu ikoje. Kama najipendekeza, jipendekeze. Haya, mnataka fuso, mnataka ndege, umepata sasa. Wewe kama hutaki kufanya kazi, hakuna baraka utapewa, umeombewa. Wewe hutaki kulima, eti unataka nikaombee baraka. Hizo ni injili zimekufa. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Unataka pesa, kapiga kazi. Wewe unalalaje kwenye mablanketi? Alafu unasema naenda kwa nabii akanitolea laana. Laana umejilaani mwenyewe. Acha injili isochoka. Eti muniondolee mikosi. Mikosi unayo wewe kwenye kitanda chako. Wenzako wanaamka saa 12, wanaamka saa 5 usiku, saa 5 asubuhi. Eti ndio niondolee mkosi. Nina mkosi, una mkosi gani? Eti nina tabia, nina roho ya kukataliwa. Wewe una tabia mbovu, unatembea na waume za watu. Nani atakupenda? Leo tuko na watu wa ajabu sana. Anapenda waume za watu. Halafu nani akupenda mtaani? Nani akupende? Mama nani niangalia tu usinikopeshe macho. Maana nafahamu hali yako. Wewe unatembea na waume za watu, nani atakupenda? Una tabia mbovu. Wewe mama mzima unakamata vitoto vya watu wakati unajua tena uko kwenye dozi. Nani atakupenda? Nani atakupenda? Sisi wenzako tunahubiri injili ya kweli. Injili ya kweli hii. Ukitaka upendwe, patana na Yesu. Atakufundisha tabia njema, atakufundisha adabu, atakufundisha nidhamu. Ukiwa na nidhamu, watakufuata wenyewe. Watasema huyu ni ndugu yetu, watasema huyu mwanetu, niko tuju kwako kaja. Lengo patino wetekena na Yesu. Wewe hufui nguo za mume wako, ugali husongi, alafu nasema mume wangu mkali, atakuchekea kwa upuuzi huo. Wewe ni mama wa nyumbani, unakaa tu nyumbani hapo. Baba ameenda kuhangaika Manjera kule, amekurupushwa na kurupushani mbalimbali apate hela, anakuja na lambo hata kupokea hamna. Akupendeje wewe? Anahisi ameoa kindieki sio mke. Alafu anatoka niende kwa nabii nikatolewe laana, mume wangu amenichamba, amekusambuju, umejisambu mwenyewe. Wenzako walio kwa Yesu wanafahamu. Mama Bishop Hatushughuliki na reception, tunashughulika na hali ya tabia. Ndicho tunachokamatia wanaume, ndio wanawake wa kilokole. Alafu wana wivu, wanasema walokole wanawake ni mbwata. Sio ni mbwata, yuko injinia wa tabia, yuko kamanda wa tabia, yuko mrekebisha mambo, anaitwa Yesu wa Nazareti. Wale jamaa wakamwenda kumtafuta nabii Balaam. Nabii Balaam alipoliona lile burungutu, alipoziona zile shekeli, akasema nitakwenda pamoja na ninyi. Akaondoka kwa uchina wa uganga, wakaenda. Alipofika pale Balaam akamwambia Balak, mfalme, jenga madhabahu 7, na kila madhabahu ng'ombe mmoja, ng'ombe mmoja, kondoo mmoja, mbuzi sijui moja. Maanake madhabahu 7 ni ng'ombe 7. Balak kajenga madhabahu, maana alikuwa ni mfalme, pesa ipo, ng'ombe sio shida, mbuzi sio tatizo. Akajenga madhabahu. Halafu akamchukua Balaam, akasema sasa Balaam naye akanitetea na kwenda huko mlimani, nikasikiliza nitakachoambiwa, ila nitakachoambiwa nitaleta kama kilivyo. Balaam akapanda mlimani. Biblia inasema walipokutana huko akashuka. Ndio maana manabii wa leo tunashangaa, nasema nitakutabiria kesho. Mimi nafahamu nabii wa Biblia akifika site ndilo neno la Bwana linatokea. Hiyo sio mtu amejipanga alikotoka. No, anasema Yeremia, ndipo neno la Bwana likamjia. Amemwambia nenda kwenye bonde la ukule kwa mfinyanzi. Alipofika kwenye bonde ndipo neno likamjia, lakini hakupanga nyumbani na mke wake, hakuota ndoto na nyumbani, hakusimuliwa na mke wake. Leo nashangaa mtu anasema ameweka security na pelelezi, una matatizo gani? Wewe unajieleza yeye na mimi kwenye mtandao, kwenye kasimu. Amesema huyu anauma tumbo lina uvimbe, walienda kupima Igawilo. Alafu ana forward kwa bishop, kwa nini kule ndani kwa bishop? Mimi namtaja Dr. Manchoka maana ni wa kwangu, tutaelewana. Mimi nikitaja nani professor, wewe weka wako. Professor anapokea kule. Okay, anayekuja huyu ana tatizo la tumbo, tena ina uvimbe, walisema hivyo Igawilo. Oh, wewe unaingia kwa bishop, kwa professor, unafikiri ni ana professor, kumbe amerushiwa message. Ndio maana wenzako hapa hatuhitaji chochote, tunachotaka uje, utakutana nayo hapa, kwa sababu Bwana yuko hapa. Hivi hapa natabiri kwa neno la Bwana kwamba una shida, kama una matatizo, Bwana atakupa majibu, na majibu tunayaona. Yule mfalme akasema zao, akabaki amesimama kwenye sadaka yake. Nabii akaenda huko mlimani. Bwana akasema shuka kwenye sadaka ukasema ukaone na Balaki. Aliposhuka sasa kwenye sadaka ile, anamkuta Balaki amesimama. Biblia inasema ndipo akatunga mithali. Hakunong'onezwa kule, manake Roho wa Bwana akashuka saa ile. Sikiliza sasa, amepewa rushwa laani, amepewa hongo awalaani Israeli. Alipoanza kusoma dua yake ya laana, anasemaje? Nimlaanije yeye aliyebarikiwa, nitangulize mkuu gani kwa mtu ambaye mbingu zimemkubali, kwa mtu ambaye Yehova amemkubali, kwa mtu ambaye madhabahu amemkubali, nilaanije? Tazama, Israeli ni kama kondoo, nani awezaye kuhesabu robo ya mchanga wa pwani? Ndivyo Israeli atakavyokuwa. Ni jamaa ambaye ameshabarikiwa. Balaki anasikiliza ile hotuba. Balaki anasikiliza hotuba, amemaliza ule mstari unaofuata. Jamaa akaanza akafungua, mzee, ndio umefanyaje sasa? Ndio umefanyaje? Kama dau nimekupa sasa, nimesema laani, unabarikije? Akasema nilimwambia kile hata nitakachopewa sina namna. Kuto kutuloga wapendwa, sio umependa, unalazimishwa, huna namna. Fanya ndumba zako, zikija zinayeyuka, inakuwa baraka. Unapochimbia shimo mtu aliyeokoka hivi unampandisha viwango kutoka imani hata imani, utukufu hata utukufu, maana hao wamebarikiwa. Tengeneza madhabahu nyingine, akatengeneza tena madhabahu nyingine. Alipojenga madhabahu nyingine, anatakiwa aweke ng'ombe kwa kipimo kile kile, mbuzi kwa kipimo kile kile, kondoo kwa kipimo kile kile, akaweka. Sasa akamchukua Balaki, akambeba Nabii Balaam. Nabii Balaam akampandisha kwenye mlima, akamuonyesha nusu ya Israeli. Maana Israeli walikuwa wamekaa bondeni, wanapumzika, wanatafuta mpenyo, watokeje, wanajipanga, tutokeje safari hii, tuondokeje hapa. Sasa jamaa akahisi kwamba kwa kuwa nilimuonyesha wote, sasa nimuonyeshe kipande.
Onyeshe kipande. Akamsimamisha kwenye mlima, wanaonekana wachache kule, wengi wamefichama huku. Akasema Bwana, hawa hapa sasa, nimeshaweka madhabahu hawa, nenda. Akajamaa akarudi tena, akapanda huko anakopanda, anakotafutaga upako wake. Aliposhuka anasema, nimesema hivi, Israeli, Yakobo ni kama simba. Yakobo, Mungu si mwanadamu hata ajute. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Ikiwa Bwana ameagiza kubariki, nani atakataa? Hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna ushirikina katika Yakobo. Maana yake anamwambiaje? Bwana, jumba zako hapa zitagonga mwamba. Huyu jamani kamanda, hawa watu ni waajabu. Akafanya majaribio yale yote yakafeli. Tengeneza picha. Israeli wasingekuwa na Mungu, nini kingetokea? Israeli wasingekuwa na Mungu, yale majeshi ya pepo yaliyokuwa yametumwa na Balaki kwenda kushambulia yangemaliza Israeli. Lakini Israeli kwa kuwa alitembea na nguzo wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku, huyo ndiye Jehova. Kwenye Agano Jipya, ile nguzo ni ya Kristo mwenyewe, lile wingu ni ya Yesu anayesema habari zake wakati huu. Kinachotubidisha hapa ni upendo wa Mungu, ni huruma za Mungu, ni wema wa Mungu, ni huruma za Bwana. Ndizo zinatusukuma kwamba nendeni wanangu, hawatawalipa hao, lakini mimi nitawalipa. Mishahara yetu inatoka juu, malipo yetu yanatoka mawinguni, sio wewe. Wewe tunakuhubiria hapa uokoke ukalee familia, maana pesa zote unapeleka kilabuni, pesa zote umepeleka kwa malaya, pesa zote umepeleka kwa makahaba, umezaa watoto hawana hata hesabu, kila mtoto ana mama yake. Wewe hujawa mbuzi wewe. Ndio tumetuma hapa tuseme brother, utakufa. Geuka leo, njoo kwa Yesu Kristo akuweke sawa. Roho Mtakatifu sasa, na ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu sasa. Hilo wingu linaanza kutembea, hilo wingu linaanza kushuka. Wewe pepo uliyekaa, wewe pepo uliyekamata binti huyo, wewe pepo uliyekamata kijana huyo, wewe pepo uliyekamata mwanamume huyo, hivi ninavyoendelea kusema, anza kuondoka. Hivi ninavyoendelea kusema, anza kuchangamka. Hivi ninavyoendelea kusema, wewe pepo la laana, wewe pepo la umasikini, wewe vifungo, wewe joka la zamani, kwa jina la Yesu aliye hai, hivi naachilia moto wa Roho Mtakatifu, hivi naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa operation, moto wa uzima. Naruhusu sasa, nang'oa roho za ushirikina, roho za laana, roho za mapepo, roho za mashetani, kwa jina la Yesu aliye hai. Hayaondoka, hayahama, hayatoweka, haya kila mbegu ambayo asili yake sio Mungu, na nimekwisha kukuona, hayatafuta nafasi, hayatafuta mpenyo, hayatafuta mpenyo, kwa jina la Yesu. Achia, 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 tusibishane, achia, achia roho ya laana, vifungo vya giza, haya achia, haya achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia vifungo vya laana, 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 katika jina la Yesu, toka ndani yake, katika jina la Yesu, toka ndani yake. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, toka ndani yake, katika jina la Yesu cha hai. Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto. Super. Super tall, nenda na hawa watu kawasaidie pale kanisani. Asante. Kawasaidie. Hawa wengine wakafanya maombezi. Vijana wasiezi, msiniangushe, kamata nenda kafanya maombezi pale. Ili tuwaruhusu wengine waondoke waende nyumbani sasa. Beba hawa kaongeze maombi pale. Haya yameshapigwa tayari. Wameshatandikwa tayari. Hawana nafasi tena. Hawana nafasi tena. Wameshashindwa. Wewe joka umeshashindwa. Hivi naruhusu moto wa Roho Mtakatifu uendelee kukusaka kwa kila kona. Hivi chomoka, usijibanze hapo. Huna nafasi. Wewe joka, huna nafasi, kimbia, toroka, toka, achia binti huyo, achia tumbo lake, achia maisha yake, achia joka, achia joka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, toka ndani yake, toka ndani ya binti huyo. Wewe unajifanya umezimia, toka kwa jina la Yesu. Huwezi ukakauka hapo, lazima utoke leo, lazima utoke leo, lazima utoke leo, lazima utoke leo. Ni amri, sio hiari, lazima utoke kwa katika jina la Yesu. Mwachie bibi huyo, wewe